Nani kama mama? Oye, nani kama mama? Heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Mama, uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini?
Hakuna asiyefahamu umuhimu wa mama katika jamii. Mama amekuwa muhimu katika familia na dunia nzima kwa ujumla. Tukiwa tunatambua hilo na kumwenzi mama huyu siku zote, wakala wa mabasi yaendayo haraka DART inamthamini mama huyu pia kwa kutenga viti kwa ajili yake katika mabasi yaendayo haraka wakati akiwa mjamzito na wakati anapolea mtoto ambaye ni taifa la kesho.
Hello mama, hii ni kwako mama, si nimekukumbuka sana mama, mama, siku na mchana, ai, na kuombea upumzike salama, tabia na heshima, busara na hekima, ai,
Wamama wa Mbagala kwa muda mrefu wamekuwa na ndoto ya kutumia usafiri huo, lakini sasa ndoto hiyo inaelekea kutimia baada ya kuona ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka ukiendelea kutoka gerezani Kariakoo hadi Mbagala rangi tatu kama wanavyoeleza wao wenyewe.
Mi kwa jina naitwa Jacinta Joseph, natokea Charambe niko nakoishi. Nimewahi kupanda mabasi ya mwendokasi kutoka Kariakoo kwenda Magomeni. Kwa kweli usafiri ule nilivyoupanda niliona ni mzuri, hauna usumbufu, alafu unatumia muda mfupi tu kufika sehemu ile ambapo unaelekea we mwenyewe. Utakapokuwa unaenda kuchukua biashara kama kutoka Mbagala kwenda Kariakoo unachukua muda mfupi na pia hakuna msongamano, hakuna foleni pia. Kwa upande wa wanafunzi pia na wenyewe wameweza kuwasaidia, wataweza kufika shuleni haraka na kuweza kuwahi masomo darasani.
Naitwa Halima, natokea Mbagala. Nimewahi kutumia mabasi ya mwendokasi. Faida yake kama umepanda na mtoto hivi, kuna siti zake maalum unakaa.
Kwa jina naitwa Nasra Salumu, naishi Mbagala. Nimefurahika na huu mradi wa mwendokasi kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi kutumia mwendokasi. Sasa nimefurahi kwa kwetu ulipofika Mbagala. Nashukuru kwa kuwa utatupunguzia za foleni barabarani. Basi tutashukuru hivyo, tutafika kwenye safari zetu haraka. Kuna siti za mama humo zitakuwepo wenye watoto, hatutopata shida. Basi nashukuru kwa hilo, kwa kutuletea mwendokasi Mbagala.
Kwa jina naitwa Lucia Filipo, natokea Mbagala Kiburugwa. Nimefurahi na mwendokasi kwa kweli, yaani imetupunguzia adha ya foleni. Vile vile pia kwa sisi wamama tunaweza tukaacha mtoto wetu nyumbani tukawahi kwenye shughuli zetu, tunarudi haraka. Kwa watoto wetu ambao wanasoma hawatapata shida na daladala hizi kusukumwa, wananyanyapaliwa na makonda, yaani hiyo haitakuwepo, wataenda shuleni na watawahi kurudi.
Waswahili wanasema hayawi hayawi yamekuwa. Tumeona wamama wa Mbagala walivyofunguka juu ya faida za mradi wa DART awamu ya pili. Kama wamama hao wamefurahishwa na ujenzi huo, je, sisi ni nani tusiuenzi mradi huo? Wewe na mimi tuna jukumu kubwa la kuuenzi na kutunza miundombinu hiyo.